Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678429429 na 0692370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Wafalme wa Pili 6.
Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na njia hii sio na mji huu sio, nifuateni nami, mimi nitawapeleka kwa mtu yule ninayemtafuta. Akawapeleka Samaria.
Amen. Bwana asifiwe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Tenda jambo jipya katika maisha yao. Neno lako likawaokoe, likawaponye, likawainue. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Ni Jumapili ambayo Bwana wa majeshi ya moto anaenda kututetea. We ambaye unaandika, unaweza kuandika, tunaweza kushinda vita vyetu pale ambapo tutaishinda hofu. Bwana asifiwe. Hofu ni ile hali ya kutokewa na hali ya kuogopa. Nguvu inakuja kwako ambayo inakuonyesha kwamba haiwezekani. Hofu inaweza ikamfanya mtu akafa. Hofu inazuia muujiza. Hofu ni kinyume cha imani. Mtu anaweza akawa na hofu kwa sababu ya hatari za kimwili. Mtu anaweza akawa na hofu juu ya uchaji wa Mungu, kujisikia uchaji na heshima. Hofu ni hali ya taharuki ambayo inaweza ikatokea kwa mwanadamu, hata kwa wanyama. Unaweza ukaona kama uliwahi kukaa sehemu yenye miti miti, unaona ndege anakuja, lakini ukirusha jiwe ndege anaruka, ana hofu kwamba utamuua. Mtoto mchanga anapokuwa kwa mama yake anajishika sana na mama yake, hata kama anamnyonyesha nyonyo, unaweza kuona mtoto bado yuko na mama, lakini analishikilia lile nyonyo kwa sababu ya hofu. Haleluya! Hofu ni kinyume cha imani. Tunakutana na mtumishi wa Mungu Elisha, ana mjakazi wake. Tunajifunza jambo hapa. Alichokutana nacho mjakazi ni hofu. Bwana asifiwe. Unapokuwa na hofu unazuia muujiza. Hofu ni kinyume cha Mungu. Mungu anachukia hofu, na hata alipoumba ulimwengu, hofu tunaona ilimtoa Adamu na Eva kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Adamu na Hawa walikuwa na kusudi, lakini shetani akaja, alikuja na hofu kwanza, ya kwamba unajua ukila hili tunda utafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona hofu kibibilia. Wako watu ambao walikutana na hofu na tunaona madhara ya kuwa na hofu. Mtu aliyemwamini Yesu hatakiwi kutembea katika hofu. Bwana asifiwe. Kwa nini hatakiwi kutembea katika hofu? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana 12:46, mimi ni nuru ya ulimwengu, Yeyote atakayenifuata hataingia gizani kamwe. Kumbe kuna giza katika ulimwengu wa roho. Ili sisi ambao tumeshafanyika kuwa nuru tusiingie katika ulimwengu wa giza tena, lazima tuikatae hofu. Bwana asifiwe. Hofu ni kinyume cha imani. Sisi tuliookoka tunatakiwa tuiishi tabia ya Yesu. Kama yeye anasema yeye ni nuru ya ulimwengu na yeyote atakayemfuata hataingia gizani kamwe, maana yake tuna ujasiri sisi ambao tumeshaokoka, hata itokee kitu cha aina gani, giza haliwezi kurejea tena katika maisha yetu. Ili hofu isifanye kazi katika maisha yako, kuwa ni mtu ambaye unakiri ushindi kila itwapo leo. Chochote unachokutana nacho, kiri ushindi. Bwana asifiwe. Tunaona mjakazi aliingiwa na hofu. Imagine alikuwa na mtu anayetembea na Mungu, muonaji, nabii, mtu mwenye nguvu, lakini hofu ilimpiga. Kumbe hofu haiangalii uwezo, uwepo, upako, fedha, namna ambavyo wewe umemjua Mungu zaidi. Hofu ikija inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeokoka tunatakiwa tujue ya kwamba tulipookoka tuling'aa katika ulimwengu wa roho. Iko nuru ambayo inaangaza gizani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote atakayenifuata. Kama wewe umeshaamua kumfuata Yesu, hautakiwi kuwa tena na hofu. Bwana asifiwe. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la utukufu wake jinsi lilivyo. Ni Waefeso 1:18. Mjakazi wa Elisha alikuwa na mashaka. Tunaona nabii anaomba Mungu mfumbue macho huyu. Haleluya. Acha nikusomee, anasema nabii anaongea nini? Naongea habari za namna unavyoweza kutembea na jina la Yesu na kuishinda hofu zote za ulimwengu huu. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa na magari na farasi wameuzingira mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tutafanyaje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Bwana nakusihi mfumbue macho apate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema umeokoka, lazima uhakikishe umeishinda hofu, kwa sababu hofu inazuia muujiza. Hofu ni kinyume cha imani. Kumbe hofu haikuanza leo. Kumbe huyu mtu alikuwa na mtu wa Mungu. Tena Biblia inasema yeye anamuita yule nabii Bwana. Alijua uwezo wote uliokuwa ndani ya Elisha, lakini aliogopa, anamwambia wanakuja ni wengi. Tunajifunza jambo hapa. Yesu ambaye ni nuru ambaye imeshawaka mioyoni mwetu, maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la utukufu wake jinsi lilivyo. Mtume Paulo anawaambia Waefeso. Waefeso kuna mahali, kuna nyakati walizipitia katika safari ya imani, wakachoka, wakakata tamaa. Mtume Paulo anawaambia ninyi, hebu macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tunafananisha na huu ujumbe hapa. Nabii anamwambia Mungu, mfumbue huyu macho. Kumbe ukishaokoka haitoshi, unatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu, haitoshi. Ukishabatizwa kwa maji mengi haitoshi. Lazima uombe Mungu akufungue macho ya rohoni, kwamba kazi iko wapi, mke yuko wapi, hii vita inatoka wapi? Haleluya, haleluya. Tuna ujasiri tukiwa ndani ya Kristo. Kwa nini? Tayari tumeshajua ya kwamba Wakorintho wa pili 4:6 inasema. Hebu soma Wakorintho wa pili 4:6, inatuita sisi watoto wa nuru.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu.
Sikia nikwambie mwana wa Mungu, nuru ya Yesu ilishang'aa mioyoni mwetu sisi. Haleluya. Yaani wewe unatembea kwa nje ni mtu wa kawaida, lakini Kwa ndani wewe ni bomu la atomiki katika ulimwengu wa giza. Biblia inasema nuru ilishang'aa mioyoni mwetu, hatutakiwi kuogopa chochote tena. Bwana asifiwe. Kama Yesu Kristo aling'aa ndani yetu, hata magonjwa yakija hayana nguvu ya kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Yesu Kristo aling'aa ndani ya miili yenu, miili iliyokuwa imekufa katika dhambi. Anasema hata kama imekufa, ataiuisha miili yenu iliyokuwa imekufa. Unaumwa, kabla hujakimbilia hospitali litie jina la Yesu. Una kazi, kabla hujaanza kuwatafuta wanadamu litie jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu nuru ya Yesu iking'aa, giza linakimbia lenyewe. Watu waliookoka wanakuwa kama huyu mjakazi wa Elisha. Anaona da, madeni ni mengi, nitavukaje? Ni wengi wanaoniinukia, ni wengi. Katika safari ya maisha ya wokovu, Biblia inasema sio kwamba hatutakutana na vita. Timotheo wa pili anasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Timotheo wa pili 2:12. Kumbe mtu uliyeokoka ili uweze kuishinda hofu, lazima ujue ya kwamba kuna kustahilishwa, kuna kumilikishwa baada ya maisha haya, na ni lazima wewe ustahimili. Haleluya, haleluya. Kama tukistahimili dhoruba zote, tutamiliki pamoja naye. Yaani kuna vitu utamiliki vya kimwili, magari, nyumba, mashamba, utukufu, uweza, heshima hapa, lakini milele kuna kumiliki pamoja na Kristo Yesu. Ili uweze kushinda hofu, ona kule unakoenda baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Zuia. Unaweza kukuta unataka kwenda kanisani, anakuja mgeni, unapigiwa simu ya msiba. Yaani kuna vipingamizi vingi vya wewe kumwabudu Mungu. Unasifu, mara mtoto anaongea, mara tamthilia, mara nini. Zuia kwa bidii vitu vyote vinavyokuja kukuzuia katika safari yako ya maisha kuelekea mbinguni. Haleluya. Zuia kwa bidii. Wakorinto wa kwanza 9:25 anasemaje?
Tasoma kwa jina la Yesu. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
Na kila ashindaye katika mchezo huingizwa katika yote. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, sikilizeni, mimi pia napigana. Lazima upigane. Ikiinuka vita ya kiuchumi, pigana. Ikiinuka vita ya kiafya, pigana. Ikiinuka vita ya kiroho ya kukuzuia usifunge, usiombe, pia pigana, endelea kushindana. Haleluya! Majeshi ya moto yako hapa kukusaidia. Malaika wameshashuka wa moto kwenye hili jengo kukusaidia. Pigana mwana wa Mungu, kwa sababu kuna mchezo tunacheza. Shetani anataka kutoe kwa Mungu na Mungu naye anakutaka ili urithi uzima wa milele. Ni maisha ya mashindano, ni maisha ya kunyang'anyana. Wewe shindana, wakija upande huu piga, wakija upande huu piga, wakiinuka piga, wakiinuka huku washa moto. Haleluya! Na ndio maana sisi kanisa letu, watu ambao hawana moyo mkuu hawawezi kukaa hapa, maana tunawasha moto kila itwapo leo. Kwa sababu gani tunawasha? Sisi ni nuru, tunatakiwa tutoboe Sinza tuende Kigamboni, tunatakiwa tutoboe Kigamboni tuende Temeke, tutoke Temeke tuende Mlandizi, tuende Tegeta. Hawa wanaokuja kutuzuia hatuna muda wa kushindana nao. Sisi tunawasha moto. Wakija kushoto wapige, wakija kulia wapige. Ni mashindano katika ulimwengu wa roho. Pokea neema. Haleluya. Zuia. Kuna ahadi ya taji isiyoharibika. Nakwambia kuna ahadi ya taji isiyoharibika. Mtu kaja kakukwaza, jua huyu lengo lake ni kuzima moto, nisiombe, nisifunge. Mtu kakuahidi atakupa pesa, kakudanganya. Shetani anataka ukwazike ili usiombe, ili usiendelee.
Kuliko wale walio pamoja nao. Nasema ukifunguliwa macho yako ya rohoni, ukaona ulinzi ambao Mungu amekuwekea wewe, hautaogopa kitu chochote. Haleluya! Haleluya! Hautaogopa kukaa na njaa, hautaogopa kukataliwa. Walio upande wako ni wengi, lakini malaika wanaotuachamia ni wengi. Haleluya! Wanaotuachamia ni wengi. Maandiko yanasema kama vile kuku aviatamiavyo vifaranga vyake, ndivyo Baba anavyotuatamia sisi, ndivyo Baba anavyotufunika sisi. Tukilala wakileta ndoto ya kishetani, ukikutana na nabii anaipiga moto. Haleluya! Wakileta magonjwa nabii anayaponya. Wakileta huzuni tunaachilia jina la Yesu linaondoa huzuni. Waliokuzingira ni wengi, lakini leo badilisha mtazamo. Pointi nyingine ya kushinda hofu, usigeuke nyuma katika wokovu. Usigeuke nyuma katika nini? Kugeuka nyuma katika wokovu kunaanzia moyoni. Nimechoka, nimechoka kwenda kanisani, nimechoka kufunga mimi, nimechoka kuomba mimi, nimetoa sana mimi, mbona nishatoa sana, mbona Mungu ajibu? Elisha angekuwa na hofu kidogo, Elisha asingeliamini neno la Mungu la kwamba Mungu ameshanishindia mambo mengi, hivi ili atashindwa. Kugeuka nyuma katika wokovu kunarejesha hofu zaidi ya ile ya duniani. Usigeuke nyuma katika wokovu. Haleluya, haleluya. Oh, njoo huku, huku kwetu ndo kuna Mungu. Yesu Kristo anaketi kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwenye Matendo, kila atakayeliitia jina la Bwana, amesema kuna jina jingine ambalo sisi tulipewa kuokolewa kwalo, ila ni kwa jina la nani? Sasa anayelitaja jina la Yesu hawezi kuwa na hofu tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Woga mkali, tishio, umehuzulika kihisia, mkamate Mungu atakubariki. Alafu habari njema niliyo nayo ni kwamba mshtaki wetu sisi Ibilisi Shetani alishatupwa. Kasome Ufunuo 12 mstari wa 10. Alishatupwa. Hana nguvu ya kuinuka kukuletea chochote wewe. Simama kwa ujasiri, kiri ushindi. Kama Elisha angeogopa, angeshindwa ile vita, lakini hakurudi nyuma. Usirudi nyuma katika wokovu. Bwana asifiwe. Ayubu 23:12 anasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yangu, nimeyatunza maneno ya kinywa changu. Neno la Mungu ni silaha, ni nyundo ya kuvunja kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ondoa hiyo anemophobia. Hofu ni phobia. Kuna wakati Yesu alifanya muujiza mkubwa sana kwenye Marko 4 mstari wa 41. Biblia inasema wakaingiwa na hofu, wakaambiana, ni nani huyu ambaye hata upepo unaweza kumtii? Mtu uliyeokoka una uwezo wa kuamuru chochote na kikatokea katika mwili. Pokea hiyo neema. Upepo ulimtii Yesu. Hivi kwa nini usiamuru mtu anayetakiwa kukulipia kodi wewe akaleta mwenyewe? Pokea hiyo neema. Una uwezo. Mtu uliyeokoka una moto ndani yako wa kuweza kuteketeza chochote kinachokuja kinyume na Mungu. Usilale usingizi. Mtii na usikilize Roho. Wanasema hivi, huyu ni nani ambaye hata upepo unaweza kumtii? Majeshi ya moto yanafanya kazi kwa mtu ambaye ana hofu. Hawa walikuwa ni wengi, farasi sijui vifaru. Na leo sisi tutaomba mapepo, mashetani, vita yoyote ambayo adui ameiandaa tutaisambaratisha kwa jina la Yesu. Simama, sikiliza neno la Mungu. Imani inakuja kwa kusikia. Kadri unavyozidi kusikia maneno ya Mungu ndivyo Kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.